Hapa hivi si mnaona watu wa UDA hapa na wa ODM waona muoni? Si mimi niko, Abdulswamad yuko, Hanifa Mwajirani yuko, si mimi bado ni ODM, si namna hiyo? Sasa sisi watu wa ODM hapa tumsaidia nani? William Samoei Ruto, si namna hiyo? Lengine na la mwisho, Your Excellency, juzi walikuja United Opposition hapa, walikuja hapa wazee wengine vipara na vitumbo, hawanaenda ujui wanaenda ama wanarudi, ujui mbele ni kule ama nyuma ni huku, wakatutusi. Mimi kwanza walinitusi sana, lakini leo bahati yao, leo bahati yao, nilikuwa nimewaamulia, lakini bosi yuko hapa, bosi yuko hapa, kwa hivyo naenda mdogo mdogo, lakini nawatafutia nafasi, na nikipata nafasi watajua hawajui, watajua. Ile swali nataka niwaulize, hii Msambweni ya Makwale haikuzaliwa leo. Hii Msambweni ya Makwale haikuzaliwa nini leo, imekuwa hapa miaka nenda. Nauliza wana Msambweni, yule Riggy G alivyokuwa naibu wa rais alikuja hapa, alileta soko, alileta maji, alileta hospitali, alileta barabara. Na yule Kalonzo Musyoka anafaa mzee wa mtaa yule, maskini nywele zimeenda, kitumbo pia kimbaki kijitambe kidogo. Yeye pia alipokuwa naibu wa rais alikuja hapa kwa miaka 5, alikuja, aliwasaidia, alikuja akatetea mambo ya masoko. Na wauliza lengine, yule Riggy G alipokuwa ameenda kwa boss, alipokuwa ameenda kwa rais, akamwambia ati yeye anataka 10 billion ndio aimbe two term, bila hivyo ataenda pande nyingine. Bosi alimwambia wewe kama ni hivyo hama, si namna hiyo? Nauliza leo angepata ile 10 billion angewaletea nyinyi? Mngekula kitu nyinyi? Leo vipi hajawachocha waambie nyinyi wenzake, wenzenu nyinyi ni Hassan Joho, Salim Mvurya, Gavana Achani, Gavana Abdulswamad, Hanifa Mwajirani na William Samoei Ruto. Tumekubaliana namna hiyo? Tunakubaliana namna hiyo? Lengine la muhimu, na nikimalizia, Your Excellency, hawa watu wengi wa Msambweni na Kwale walikuwa wafuasi wa Baba Sugu kama vile mimi. Hawa walikuwa wafuasi wa Baba Sugu kama vile mimi, kwa sababu baba alikuwa rafiki yao, baba alikuwa kipenzi chao, baba alikuwa akiwaenzi. Lakini la zaidi, baba alisema kwamba ataangalia na atatue dhulma za kihistoria la jimbo la Pwani. Sasa wewe juzi, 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 hata si mwezi jana, juzi, siku mbili zilizopita, lini? Juzi. Hebu rudia niwasikie boss. Juzi, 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 Rais William Ruto ameandika check kwa wenye mashamba, mabwenyenye waliokuwa na mashamba na vyeti ambao watu sasa dhulma za kihistoria zimeanza kutatuliwa na si mwingine ni William Samoei. Tutamunga tumuungi, tutambeba tumbebi, tutamsaidia tumsaidii, tutakufa naye tufi naye. Nipatieni tutam ya Ruto. Msambweni mwasemaje? Msambweni mwasemaje? Msambweni mwasemaje? Mbwekse, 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 mbwekse. Mungu awabariki. Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe rafiki yangu, ndugu yangu, mtu mfupi, mambo marefu, maneno makali makali, Amason Jeffa Kingi. Karibu Mheshimiwa Spika.
Msambweni oye! Rais, kwa dakika 2. Lile jambo ulilofanya siku ya Alhamisi pale Mombasa limegusa si mioyo ya watu wa Kwale tu, lakini pwani mzima. Mambo ya ardhi ni muhimu sana kwa sisi wakazi wa pwani. Mheshimiwa Rais, watu wa Kwale na pwani mzima, sisi ni wapenda amani na watiifu wa sheria. Na baada ya kupata uhuru tulijua wazi kwamba serikali itakuja itupatie mashamba.
Tujaribu, tukajaribu, tukajaribu, hata miaka 60 mpwani bado anaitwa squatter. Mheshimiwa Rais, sisi tulikuwa na ghadhabu na uchungu mkubwa sana kama wakazi wa pwani juu ya mashamba. Ilifika wakati fulani, Mheshimiwa Rais, wapwani wengine hawangeweza kujizuia, wakachukua sheria mikononi mwao. Ni makosa, lakini ilibidi. Ndio maana unasikia visa vya MRC, visa vya Mulungunipa, visa vya Kayabombo. Si kupenda kwao Rais, ni uchungu. Baada ya miaka yote ya uhuru tunaona shamba na tunaomba hili shamba si letu kama wapwani. Lakini habari njema wakazi wa pwani, nataka niwaambie kupitia kwa Mheshimiwa Ruto hakuna risasi hata moja itapigwa, lakini mpwani atapata shamba lake. Kilichobaki tufanye sisi kama wapwani, tumshikilie huu bwana, tumshikilie huu bwana. Amekumbuka pwani. Pwani sasa imekuwa kama ile sehemu zingine za nchi. Mvurya amezungumza hapa, ukiona soko limejengwa hapa, limejengwa kwengine, kuna barabara, affordable housing, kila kitu kinaletwa hapa na Mheshimiwa Ruto. Anatupenda hatupendi? Kilichobaki ndugu zangu wa pwani, kilichobaki ndugu zangu wa pwani, tukimwacha akiponyoka huyu, atapata hasara kubwa ni nani? Ni sisi hapa. Na ndio maana viongozi wetu wa pwani wote, si Mvurya, si Achani, si Joho, si MCAs, si magavana, si masenators, sote tuko nyuma ya nini? Ya William Samoei Ruto. Si kwa sababu eti tuna wazimu, kwa sababu tunajua kwa William Ruto ndiko kwenye maendeleo ya mpwani. Je, nyinyi wa pwani wenyewe munasema nini? Munasema nini? Wapi wapi nduru ya tutam ya Mheshimiwa Ruto? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awe nasi. Basi nitamwalika gavana wa Mombasa Mheshimiwa Abdulsamad. Kadi Abdulsamad anakuja, wewe Joho, wewe. Juzi nilikuambia ukome kuniita mfupi. Hizo madevu utazikata na mkuta hizo.
Haya, Wanamsambweni, salamu alaikum. Wanamsambweni, Mungu mwema na kila wakati. Sasa mimi nimekuja hapa kuweza kushindikiza mshindo katika harusi. Kuna yule anayeoa, anayeolewa, kisha kuna yule anayeleta mchele na kuna anayedondoa ule mchele. Leo watu wa Kwale siku ni yao ya harusi yao, tukisherehekea pamoja na wao ni mtoto wa mjomba na shangazi. Mimi nataka kuwaambia nyinyi, kwa sababu kwa muda mrefu tulikuwa ni wenye kupigana vita baina ya ODM na UDM. Nataka kuambia sababu gani tumeweza kuungana. Baba Raila Amolo Odinga alisema tunataka kuangalia mambo ya ardhi yaweze kutatuliwa. Hebu niambieni nyinyi, kuna baya lipi serikali ya William Samoei Ruto iwaite wale wenye ardhi katika karatasi, iwaambie nyinyi ardhi yenu iko katika karatasi, wenyewe wenye ardhi ni wale waliozikwa katika ardhi zile na ambao kwamba wenye kuishi katika ardhi zile. William Samoei Ruto ametoa amri, baadhi zishanunuliwa, nyingine zinaanza kununuliwa. Watakaoweza kurithi ni nyinyi, watoto wenu na wajukuu zenu. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa katika uongozi miaka nenda miaka rudi, hata hili pia walaliolea gere ndani ya roho yao, hata hili pia walaliolea gere ndani ya roho yao. Mimi waulize nyinyi watu wa Kwale, hapa katika hii soko, wengi wenye kufanya biashara katika soko ni akina mama.
Dada zetu, mama zetu, bibi zetu, shemegi zetu, hawa ambao kwamba walioko katika upande ule mwingine, la kwanza, la pili ni kukosa heshima kwa kina mama zetu. Yule mama Rachel juzi kwenda kuwekwa petroli na kuchomwa kwa sababu ni mwanamama kama wewe, lakini wameona hakuna lengine kwa sababu mama amejitolea roho yake kuwa William Samoei Ruto, wakamweka moto. Leo yuko mbele ya haki. Na kuuliza wewe ambao uliofanya tendo lile, umepata lipi leo hii? Na kuna wengine ambao tulikuwa nao wameanza kushika zile tabia za upande ule. Gladys Wanga, kwa vile tumekubaliana kufanya kazi na William Samoei Ruto, matusi juu ya matusi juu ya matusi juu ya matusi. Hata hawa vijana wadogo wadogo hii Kenya tunaona mambo ya jinsia, kina mama kuweza kuchapwa na kina mama kuweza kuuliwa, hii yote wanaiga kwa hawa ambao kwamba hawana mpangilio wowote. Kwa hayo mengi, nafasi haiko na sisi. Nipende kuchukua fursa kumwita dada yangu Fatuma Achani. Mimi nilimwambia anafaa fai. Asante sana.
Msambweni hoye! Msambweni hoye! Mtolwa sitolwa. Mheshimiwa Rais, mimi nashukuru sana siku hii ya leo, hao wafanyi biashara wa soko. Mimi nilikuwa hapa nikawaeleza ya kuwa rais atatembea hapa kuwafungulia rasmi. Rais amefika hajafika? Soko limefunguliwa halijafunguliwa? Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikushukuru kwa sababu ile ishu ya mashamba sisi imetugusa zaidi. Hapa tu next kuna shamba ardhi ambayo imekaa miaka na mikaka na mwenye ardhi hatumjui, sisi wenyewe tunaishi kama maskota, na mpaka leo hii bado wameweka vizuizi. Nataka nikushukuru ile ya Kaslak sasa umetukomboa. Nataka nikushukuru Mheshimiwa Rais, lakini najua watu wa Kwale, nikiwa gavana wenu, nataka niwatahadharishe. Kuna wengine ambao walikuwa katika hizo serikali ambazo zilitunyanyasa, sasa hivi wameona Mheshimiwa Rais anatukomboa, wameanza kuleta fitina. Tuweni macho na wale wazee wa fitina, wazee ambao wamemaliza. Kila siku watu wanaamba aspronda wala kinyamala wakati we inaweza tona aspro inaweza tona. Sasa hivi Mheshimiwa Daktari William Ruto, Gavana Achani na waheshimiwa wote hapa tunaendelea kukomboa Wakwale. Barabara za lami saa hizi ukienda airport tunaziona. Ndivyo ama sivyo? Kazi iendelee ama isiendelee? Mheshimiwa Rais, tumezungumza masuala mengi na nataka nikushukuru. Kuna ule mradi wa World Bank wa maji ambao umeanzia hapo Kinondo unakuja Diani mpaka Tiwi. Huo utakomboa masuala mengi ya maji. Vile vile Mheshimiwa Rais, wazawaza hoye. Mheshimiwa Rais, hapa kuna vijana wetu walikuwa wamepotea kidogo, lakini sasa wamerudi. Wao ndio wanafanya usafi hapa Diani na Ukunda, lakini wako na stoli yao pale, pesa ndio imekosa. Mheshimiwa Rais, enua vijana. Nataka nimuite majority leader wa bunge la kaunti aweze kuzungumza na kuintroduce wale waheshimiwa wajumbe, ndio tuweze kumpatia mbunge Mheshimiwa Faisal. Ni tuta msituta?
Msambweni oye! Wapi kelele moja ya Dr. William Samoei Ruto wewe? Wapi kelele moja ya Mheshimiwa Mvurya wewe? Wapi kelele moja ya Mheshimiwa Hassan Ali Joho wewe? Nichukue fursa hii Mheshimiwa Rais niweze kukushukuru kwa Niaba ya MCAs wenzangu ambao wako hapa pamoja na sisi, niweze kukushukuru tena kwa niaba ya wananchi wa Msambweni na Ramisi Ward kwa ujumla kwa kuweza kutuletea soko hili, na nikuambia kwamba kina mama umewainua kiuchumi, na sasa hivi kama kina mama na wana biashara tuko mbele, tuko mbele na tuko mbele. Niweze kuchukua fursa hii, Mheshimiwa Rais, nikukumbushe neno moja. Sisi kama watu wa Msambweni na watu wa Lungalunga tuko na bridge yetu inaitwa Mwachande. Mwachande imekaa miaka nenda miaka rudi. Tunajua wewe ni mchapakazi na tunakuomba ya kwamba Mwachande Bridge pia iweze kuwekezewa pesa, iweze kutengenezwa na iweze kuisha. Mheshimiwa Rais, unayemuona hapa ni majority leader katika County Assembly of Kwale na pia ni SG wa chama cha ODM. Hivyo basi nakuomba kwa unyenyekevu, najua wewe ni mtu wa hekima na busara, nakuomba kwa unyenyekevu, sisi wanachama wa ODM na wanachama wa UDA sasa hivi tumeungana, na kuomba uchukue nafasi yako uweze kutuketisha sisi wawili chini ili uweze kutoa tofauti zetu, tuweze kudrum support kwako, kwa sababu tuliacha.